Chenene na sieka ngwa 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 ngwa.
Sasa nyinyi mnataka tuendelee kukaa tu kimbuzimbuzi?
Hivyo muwe waangalifu na msifanye uzembe kama mliofanya mara ya kwanza.
Mimi nafikiri mjomba, kuhusu hilo haina shida.
Kuona.
Oh. Karibu sana.
Alafu kingine.
Sawa. Ndio maana nakupenda sana.
Watu wengi sana wamekuwa wakimwonea huruma Panjuan kwa vile ambavyo bado anaendelea kulala hapo kitandani. Lakini pia wewe kama shabiki wa Muuza Maji, kama unatamani angalau itokee sekunde moja bwana Panjuan aweze kuamka kutoka kitandani na kurejea kwenye afya yake, basi bonyeza sasa neno subscribe, neno lililopo pembeni hapo chini ya video hii, ili ukajihakikishia kwamba kwanza unakuwa wa kwanza kabisa kupata notification zote tu punde mzigo huu wa Muuza Maji unapodondoka hapa ndani. Lakini pia kwa kubonyeza neno subscribe, huenda kwa namna moja ama nyingine bwana Panjuan akapata nguvu ya kuamka kutoka hapo kitandani na tukamuona akiwa mzima tena katika episode zijazo. Yes. Lakini kinachoendelea katika Muuza Maji, of course nadhani unajua, mahaba ndio yametawala humu ndani. Kuna mengi ambayo yanaendelea yanaonesha huba. Sijajua labda kwa sababu hapa hivi ni mwezi Februari, mwezi wa mahaba, mwezi wa melavidavi, ndio maana tunacheza katika mapenzi kama hivyo. Lakini pia tunafurahi kuona namna gani ambavyo Doko na mchuchu wake, kwa maana mchumba wake, wanapeana mapenzi fulani vya kizamani. Hii ni kitu kizuri ambacho tunajaribu kukumbusha, ukizingatia pia huyu bwana Doko naye kwenye akaunti yake ya YouTube ana movie yake ambayo inakwenda kwa jina la Time Traveling. Hii hapa imeelezea uzamani pamoja na usasa. Of course, naweza nikasema kwamba Panjuan pamoja na geng yake nzima wamecheza vizuri sana na wameutunga vizuri sana mzigo huu wa kuitwa Muuza Maji. Sasa kama yeye pia unakubaliana na mimi ya kwamba Panju kaupiga mwingi, basi bonyeza sasa neno subscribe. Lakini pia kama unatamani pia kwamba Panju anaweze kuamka na aweze kurejea kwenye uzima wake na afya yake, basi bofya sasa neno subscribe.